Hususan za maendeleo na fursa.
Mm.
Kwa sababu unaona kabisa ukiambiwa kuhusu fursa, mzee mwenzangu hapa mpaka sasa hivi tumechanganyikiwa, tunataka tukalime sisi pale Ruvuma.
Ndio.
Yaani hatukuamini, yani hatuamini. Yaani sasa hivi kama tusingefika hapa Ruvuma hivi tungepata wapi hamasa hii ya kutaka kulima?
Mm.
Yaani hakuna network.
Inaunganika eh?
Hatukutani.
Mm.
Hatukutani, yani kuna kitu kinaendelea pale Mbeya ambacho Salma wao wanaweza wakawekeza.
Mm.
Lakini uambiwi itokee huko utotoni mpaka umri huo.
Ndio.
Kuna kitu kinaendelea pale Mtwara wewe ukijui.
Very right.
Mm.
Kuna kitu kinaendelea afu wako nacho tu wenyewe. Na wenyewe wanaweza wanakiona cha kawaida.
Mm.
Sio wanaweza, wanakiona cha kawaida.
Yeah. Mm.
Lakini ukiangalia kwa jicho la ziada unatoba. Sisi tumekutana na mtu kutoka Bukoba yuko Songea
Mm. Kaenda kufanya nini?
kuwekeza na yupo vizuri tu.
Okay.
Yeye kaenda kama fundi,
Mm.
Kazi kuta hizo fursa.
kazikuta fursa. Mwisho wake sasa hivi anamiliki mahoteli.
Alafu si nafikiri ni kukosa information au tunakuwa tunafia kidogo pia. Yaani mtu kama una hofu na wasiwasi.
Mimi nafikiri ile aloliongea Ando kukosa information.
Mm. Eh.
Kwa sababu maisha ni vita. Ukiogopa vita maana yake tayari ushakufa kabla hujaingia kwenye mapambano.
Yeah. Lakini mwingine anakuambia hivi, mimi unitoi Dar es Salaam bwana.
Umenielewa? Sasa ndio tunarudi pale pale sasa.
Mm. Mm.
Hebu ngoja tusome kwanza.
Taarifa unazo?
Eh.
Na umesema fia. Fia inakuja kwenye jambo lolote kama una taarifa za kutosha.
Una taarifa, yes.
Siku zote utakuwa na wasiwasi na jambo kama huna taarifa za kutosha.
Mm.
Na kuna kitu wanakisema hawa wenzetu kwa lugha yao ya kukopa, fear of unknown.
Simple tu. Ndio hiyo, ni mbaya sana.
Mm.
Yaani
Kitu ukijua unaogopa tu.
Yeah.
unaogopa nini? Yaani unaogopaje kutoka Dar es Salaam?
Eh.
Kinachokuogopesha nini? Umewekewa gundi.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.